Ni Planet Bongo.
Yeah, big up sana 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 kwa kweli ambao unasikiliza Planet Bongo East Africa Radio Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Na pointi ya msingi pia hili ni risala pili la Planet Bongo, saa ambalo linapewa saa ambalo lina vibe la kiaina yake. JR Juma Junior, Dula Planet, Malkia Fifi. Pia ni follow Instagram at JR Junior TZ Dula Planet na Frida Amani Official. By the way, kutokea Arusha tupo na Feza Kessy.
Wadaa lakini.
Feza Kessy.
A town moja hiyo.
Ah, jamani.
Ni wadaa.
Kakaa sana datu.
Wadaa bana.
Kwani
Ah.
Si asili si nyumbani Arusha.
Wadaa. Kwani don't I sound like I'm from Dar?
eti ya.
Really? Really?
Ah, nishaanza kumuelewa.
Eh?
Kwa hiyo kuna
Wadaa si unajua tuna flavor zenu na nini na nini au Arusha pesa?
Ah, Mwarusha zaidi, lakini nimekaa da muda sasa hivi.
Eh. Ah, no, actually anaonekana kiarusha zaidi. Kuna ile tatizo la watoto Arusha, eh. Sijui mkituona mnatuona wagumu, mimi hata sielewi. Eh. Utasikia
Umepata hiyo.
Mnajigumisha au wanajigumisha?
yes, yeah. No. No.
Kwani wewe unajionaje hapa Frida? Wewe unajionaje hapa?
Picha linaanza.
Mkavu.
Sawa. Kwa nini sisi tusikuone mkavu?
No, ili ni tatizo kubwa. Alafu pia wanaimajinigi mavitu yao, yani ukishakuwa hivi wanaanza kusema mabidada, labda Fifi anatembea na dada fulani. Imeshakukuta hii?
Brenda.
Eti na kadem kangu huyo aliniambia tutakuwa na kadem kangu nyumbani. Kazuri kazuri, nikamwambia go to hell.
Yaani shughuli
Kwani wa Arusha ndo nayo mambo au ni wa Dar es
Yani
ndashangaa.
Salaam? Mimi nadhani wa Dar es Salaam ndo nayo mambo sana hayo.
ugumu nadhani.
Sio hata wa Arusha. Wa Arusha tunaonewa tu kwa wakorofi, wadada wa Arusha kama ni wakorofi.
Exactly. Ila
That's it.
Ila ujanja huo hamna wa sababu
umeasikia mavitu ya?
Wao
shughuli ya Brenda unakuifanya.
Hatari.
Hatari.
Sema hiyo shule ya Brenda ni hivi.
Hata mimi nataka kujua.
Si ile ya saga saga vitu ma karoti sui nini.
Tuko na Feza Kessy.
Jamani.
Feza karibu bana.
Hivi kwa nini mmeleta hii topic jamani?
Kwa sababu iko mitandaoni na mitaani.
Lakini kwa nini mnafanya hivi leo hii?
No, nadhani ni kwa sababu ya nature pia. Kuna watu wanawachukulia hivyo. Sometimes inabidi ikae clear.
Haina neno.
Wewe muangalie kama hivi mdogo wangu Fifi alivyo, yani mtu fulani sio mwepesi. Kirahisi rahisi unaweza kutoka una nini na zako kwa mfano unaenda kumtongoza Fifi.
Lakini haimaanishi, inaweza kuwa tu ni swag, haimaanishi chochote.
Yeah.
Inaweza tu kuwa ni swag.
Kweli.
Tena hao ndo wachumba zaidi, hata hamjui,
Sometimes.
Wachumba kwa
Alafu
mnaogopa tu.
wachu.
by the way niwe mgumu, niwe mrahisi ya nini?
No,
Yaani kunatakiwa kwa kuna
Si mtoto.
alichosema Feza ni ukweli. Yaani wale ambao unaona wagumu ndo rahisi.
Trust me.
Afu kutana na wale masista dusa ambao ukisema we shughuli yake sio ndefu.
Wale ndo wagumu kwa sababu kukeep ile
Eti.
Yaani urahisi
appearance ile usista du
Jamani, eti
alafu
kazi.
Frida, wewe mrahisi.
kubali urahisi upi, eh? Upi? Mimi ni mrahisi kuna vitu upi?
Urahisi kwani maana yake nini?
Hiyo.
Hivyo hivyo. Yaani kifupi kaa kijanja tu basi.
Nimetumia
Usikae kindezi.
Safi sana. Kati nimeposti kwamba tuko na Feza Kessy ndani, eh? Mtu akanitumia message akasema, Fifi wewe ni msanii na tumeshakujuaga umefanya kazi zako mtaani, lakini pia hatujaona zikienda redio zingine. Na juzi kati Feza amelalamika kwamba yeye hachezwi kwenye radios. Umeelewa?
Oh.
Hii kitu unaichukuliaje wewe wenyewe pia ukijiangalia kama ni msanii? Mimi nikakumbuka kitu kimoja. Nishai kufanya na wewe interview hapo nje, nikakuuliza ukasema unapata support kubwa sana. Sasa ukisema radio zinakubania, nielezee vizuri zaidi hapo.
Yes. Unajua before niingie kwenye radio, support was kubwa sana, to be honest.
Oh yeah.
Support ilikuwa kubwa, interviews zilikuwa hazinyimwi, kuna radios zingine wameni unfollow.
Zenyewe.
Unajua sijataka tu kumention ni nani au ni nini because kiukweli walikuwa wananisupport mwanzoni kama Feza.
No.
So ni nini kimebadilika? Yaani kitu ambacho ilikuwa inaniumiza ni kwamba either they think kwamba napata support nyingi sehemu ambayo nilipo, au labda wa matatizo ya labda let's say politiki ya different media groups naletewa mimi. That was the issue. Kwa sababu before ukiangalia ilikuwa tofauti na sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo nikawa tunajaribu kuambia jamani, I'm still Feza, hustle ni ile ile, hii ndo kazi yangu, ndo napopata chakula and everything. Yani tutoe ile sijui yuko wapi au yuko wapi. Hai apply tu kwa Feza. Wasanii wengi ambao wanafanya kwenye radio na sio tu mimi nilipo. Kama tu wewe unavyosema, sijui kama hoja experience, lakini watu wengi wame experience that.
Yeah.
Yeah.
Nikiongelea hicho pia, unajua nikienda nikasimama leo hii, mimi nimesikika ni Feza Kessy, eh? Ngoma zangu zinasikika East Africa Radio, zinapigwa vizuri. Nikasema kwamba ngoma hazichezwi kwenye radios, alafu ngoma yako haijaja humu ndani bado, eh? Kwa sababu nilienda kamuuliza producer wangu akaniambia ngoma haijafika humu ndani.
Yes.
It's straight kabisa, inaonekana kwamba hawa wanambania Feza.
Yes.
Uone kama unaleta matabaka na radio zingine ambazo ziko tayari kukusupport na wewe ni mtangazaji.
No, not really. Kiukweli hiyo comment ilivyotoka sio kwa kuleta beef, sio kwa kuleta ni ule kuna Tanzania tuna Tuna matatizo na unafiki sana.
Mm.
Tunapenda kuweka vitu under the carpet wakati vipo.
Mm.
Sio tu kwa sababu Feza, wengine wasanii pia wamesha complain, wameshakuja hata pale kwetu kusema mbona nyinyi hamchezi vya kwetu?
Mm.
Do you understand?
Mm.
Kwa hiyo sio tatizo ya media moja. Ipo, lakini watu hawataki kuiongelelea. People hawataki kuongelelea.
Mm.
Mtu mwingine anasema oh, sijapeleka kazi pale ndo maana sichezwi. Yani kuna a lot of politics. Nilichokuwa nataka ni kufanya ni kuweka clear kwamba music ndo kazi yangu mimi na it was there before na nilikuwa nakuwa supported.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile support iendelee. That's it.
Yeah.
Yeah.
Mimi nimependa, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanitatiza. Huoni kama hii ikizidi kukua inawezekana tukaitumia kama silaha mojawapo ya kumtupia sasa lawama Dula, kwa sababu mimi naweza katoa wimbo mbaya, wimbo mbaya ambao hautakiwi kuchezwa sasa.
No, mimi mbaya mbaya uambiwe. Nyimbo ikiwa mbaya unaambiwa. Hiyo unaambiwa ili yani ili ujiongeze uwe better msanii. Nyimbo ikiwa mbaya unaambiwa kwa sababu unatuma nyimbo watu wanasema.
Yeah.
Kama nyimbo mbaya ni mbaya, hiyo hatuwezi kuingilia kwenye nyimbo mbaya. Nyimbo mbaya mbaya. What can we do?
Naweza nikachukua mimi kama Mswahili naweza nikachukulia pia kama advantage hiyo kwamba wamesema wimbo wangu mbaya kwa sababu siku hizi JR anatangaza Planet Bongo, they don't want to support me anymore. Feel me?
Lakini ndio hivyo, mtu mmoja akisema ni mbaya unaangalia. Mtu mmoja hawezi kukuharibia kazi yako, you understand? Haiwezi hata siku moja.
Sasa ulishafikiria kuacha utangazaji ufanye vizuri mziki ili upate support hiyo?
Kabisa kabisa, nimeshafikiria kabisa kabisa kabisa. Na hata kwenye statement yangu ni hicho kipande kimoja tu kimechukuliwa, watu wakaride nao. Hawaja ride na kwamba nimekaa chini na nimewaza kuacha kazi na vitu kama hivyo, ambao hata nimeongea na waongozi wa where I am na kuomba yani advice, umeelewa? Kwa sababu the end of the day hustle lazima iendelee. The end of the day you have to be smart with what unachofanya.
Mm.
Kama unaona hii inaingilia huku sana na huku ndo unapotaka, you gotta do what you gotta do.
Mm.
Wapi pana faida nzuri sasa? Hapo kwenye utangazaji ama kwenye mziki wako? Financial.
Kiukweli sasa hivi I think sitakuwa ni sahihi kuongelea wasanii wengine, lakini I think majority sasa hivi music imekuwa kidogo shaky.
Mm.
Na ukiangalia ndo maana sasa hivi kipindi hichi kila mtu anaachia nyimbo. Kuna kipindi hapo tulikuwa tu politics was everything. Kwa hiyo ndio ukweli ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mtu unavowaza sijui niache kazi, unafikiria mara mbili mbili, alafu and then au ndo hiyo
Nikibuba.
Utafuta nini?
nyimbo unavyosema nyimbo inakuwa mbaya, haichezwi, alafu unaenda wapi?
Mkiki ipo.
Kwa hiyo unakuta kuna wasanii wengi saizi wanafanya vizuri, walikuwa radio wakaondoka, umeona eh?
Nkikipo.
Na imeendelea, it's a good thing. Kwa hiyo una weigh options zako, unaweza kusema. Yeah.
Mara mwisho umejigugo ni lini?
I don't Google, si Google ligi jina.
Basi mimi nilikugoogle jana.
Aha.
Nikaenda kwenye Google pale nikaandika Feza Kessy, what popped up, niliona Feza Kessy ilitambaa sana ya Big Brother. Nikagundua kitu kimoja, vitu vyako vingine unavyofanya nje havijakuwa na ukubwa kiasi cha kufunika situation ya Big Brother.
Yes.
Wewe unaichukuliaje hii?
Big Brother. Hii kiukweli, ndo maana Big Brother ilikuwa kubwa kwa sababu pia after Big Brother nili embrace sana ule Big Brother. Kwa hiyo niliondoka hapa nikaenda kuishi nje.
Mm. Mm.
Pia ndo maana mziki wangu kidogo Tanzania iko shaky. Na ndo maana nilivyorudi nikasema you know what, lazima nijiweke karibu na media nijue ins and outs ya hii mziki inakuaje.
Mm.
You understand?
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi nimekaa hapa zaidi ya mwaka, kama mwaka na nusu hivi, just kurudi nyumbani, ku make sure kwamba mziki wangu unasikika nyumbani.
Mm.
As much as Big Brother ilinipa platform kubwa na nilikuwa nafanya events huko kwenye nchi zingine, the end of the day nyumbani ndio best, nyumbani ndio reference.
Mm.
Kwa hiyo hata mtu anavyokuitia kazi South Africa au wapi, lazima reference nyumbani. Kwa hiyo nyumbani bado nilikuwa sijasimama, so that's why niko home. Yeah.
Oh yes, sawa. Tukisikize kazi ya Feza basi inaitwa Kijanja, yuko na Nikki wa Pili. Naona na simu ya Big Chawa kama kawa inaita. Relax, relax brother. Kaa Kijanja, Nikki wa Pili tunasikiliza, alafu sitakwenda kuungana na Big Chawa.
Kaa kijanja.
Shukran sana Feza.
Asanteni sana, asante.
Anything ya kufunika hapo?
Well, nashukuru kwa support yenu sana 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 from mwanzoni, you've always been with me, so thank you so much. Ningependa tuendelee na pia nyimbo ikiwa mbaya msiogope kuniambia kwamba
Ndio.
Asi tunakuchana.
nyimbo mbaya.
Tutakutag.
Sisi si wahenga.
Tutakutag.
Sasa.
Oya, tunasikiliza Kaa Kijanja ya Feza pamoja na Nikki wa Pili, alafu tutakwenda kumsikiliza pia Big Chawa.
Planet Bongo. Planet Bongo. Hii ni Planet Bongo. Bongo.